Okay, sawa. Kwa sasa hivi moja kwa moja tunatazama kwenye headline, kitu gani ambacho kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii bana, kufuatia mchezo wa jana wa Simba dhidi ya timu kutoka pale Angola, Petro Atlético de Luanda. Baada ya dakika 90 kutamatika, Damiano, kilichokuwa kinazungumzwa zaidi na mashabiki wengine hadi ni wanachama wa Simba walikuwa wanazungumza kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala.
Kibisawala.
Wanasema wengine wakasema kwamba ana mkataba na watu wengine, analipwa na timu nyingine, anatamani akacheze timu nyingine. Wengine akitaja pengine ni majirani, maana wanatoka hapa wanaenda hapa mtaa, wanatoka mtaa wa Msimbazi wanaenda Twiga na Jangwani.
Okay.
Wakawa wanazungumza hivyo. Kuna chochote ambacho unaweza kukizungumza kwa mlengo huu kwamba pengine Mpanzu kutokufanya kwake vizuri katika michuano mbalimbali ambayo inahitajika kutoa 100% inaweza ikawa sababu ya watu kuhisi hivyo, na Mpanzu wapi anafeli hasa hadi kufikia watu kuanza kuzungumza hayo?
Hizo ni taarifa za moto. Hizo ni taarifa za moto ambazo zinaunguza kweli kweli. Hiyo siwezi nikaitolea doubt yoyote. Hapo hapo wahenga watakuwa wanashangaa tu kwa sababu mshika mawili mmoja umponyoka. Sasa haiwezekani unacheza Simba and then wewe unatumika Unawaza kwingine.
Unawaza kwingine.
Hapo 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 hapana. Hapo wahenga hawezi kushangaa. Wahenga hapo wako vizuri kwa slogan yao. Kwa Mpanzu. Unajua kwa nini wana Simba na wanachama wanasema hivyo? Kitu ambacho kinamfanya Mpanzu watu wahisi hivyo ni kutokana na utendaji wake katika football kwenye pitch. Katika michezo yote ya ligi kuu tukianza mchezo wa jana, sio?
Yep.
Mchezo wa Simba na mchezo wa klabu bingwa hatua za awali, sio? Michezo mingapi? Minne ile.
Yeah. Miwili away, miwili nyumbani.
Yes. Ligi kuu NBC, sio?
Ndio, ndio.
Na ngao. Hiyo ni michezo zaidi ya 10.
Yeah.
Ligi kuu, mashindano ya CAF Champions League hatua za awali na hii ya jana, ngao.
Zile hatua za awali zile.
Mpanzu na magoli mangapi?
Kijaribu kupiga hapo tathmini.
Mpanzu na magoli mangapi? Mpaka sasa hivi Mpanzu ana assist ngapi? Kwa hiyo watu kuja na hicho kitu, hiyo assumption. Wameona kitu ambacho kinaendelea.
Wanaangalia hesabu.
Wanaangalia hesabu. Mpanzu mpaka leo hii katika hizo mechi zote, Mpanzu sidhani kama ana goli. Sidhani kama ana goli. Kumbukumbu zangu haziniambii vizuri kama alifunga goli lolote kuanzia mechi ya ngao mpaka leo hii, mpaka mechi ya jana. Sidhani. Kama ana goli basi alizidi goli moja.
Okay.
Kwa hiyo watu wanakuja na mikakati yao kwamba huyu mchezaji kwanza alikuwa ni headline kweli kweli kwamba mchezaji mkubwa ana karakta ya uchezaji kama Messi sijui na nini na nini, mambo yakawa mengi. Lakini tumekuja kuona uwanjani hadi live kile ambacho watu wanakitegemea. Kwa hiyo wachezaji wanakuja na assumption zao kwamba huyu mchezaji vipi, anatumikia, anataka kucheza timu fulani na kina fulani ama la. Na kuna tetesi zilisambaaga kwamba yeye anajisikia furaha kucheza na mtu kama Pacome. Anajisikia furaha kucheza na mtu kama Maxi Mpia Nzengeli.
Watu wakaanza kuunganisha dots.
Kwa watu wanaunganisha doti sasa hivi, sio? Kwamba wanaangalia huyu Mpanzu ambaye watu wanamsudu, wanamtaja. Je, mbona huku hachezi vizuri au ni yale ambayo alikwisha kuyasemaga? Kitu ambacho kinawatofautisha watu wa Yanga na wa Simba au mashabiki wa Yanga na wa Simba ni kitu kimoja. Yanga wana uvumilivu mkubwa sana na wachezaji wao. Yanga wana uwezo wa kudefend wachezaji wao na viongozi wao linapokuja swala la sintofahamu yoyote. Lakini kwa upande wa pili Simba wao ikitokea shida yoyote wana uwezo wa kuachilia. Wanaongea wanavyojisikia. Tuliona hapa kocha wa Yanga Romain Folz kwa hali aliyopitia. Alikuwa anashinda lakini mara moja watu wakawa wanamsema Folz na nini na nini, lakini uliona Yanga alivyokuwa anamtetea. Na uliona pia viongozi wa Yanga walivyokuwa wanamtetea kocha. Sio?
Yeah.
Leo hii ni tofauti kwa Simba.
Kapoteza mechi ya jana tu tayari kocha mbaya, tayari kocha hivi, tayari yani tayari kocha ametupiwa mambo mengi.
Mambo mengi.
Lakini kwa Yanga tofauti, tuliona hali ambayo anapitia Mzize, South Africa, Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Mzize anakosa clear chance kabisa, lakini Engineer Hersi akamuita kijana, akamtuliza, bwana wewe ndo tegemezi, ufanya 1 2 3. Leo hii Mzize kachukua tuzo bora ya goli bora la mashindano ya CAF, sio shirikisho, sio CRDB, mashindano ya CAF, goli bora Afrika.
La mashindano ya CAF. Yeah.
Hiyo ni tuzo kubwa sana kwa kutokea. Goli bora Afrika, hakuna Mtanzania aliyewahi kuchukua hiyo tuzo. Yeye ndo mchezaji wa kwanza. Mchezaji mwingine wa Tanzania aliochukua tuzo ni mchezaji bora wa mashindano ya ndani, Mbwana Ali Samata.
Samata.
Alichukua akiwa wapi?
Akiwa TP Mazembe.
Akiwa Kongo, sio? Akiwa TP Mazembe Kongo. Lakini kwa mchezaji wa ndani Tanzania hakuna. Ni Clement Walid Mzize, kijana kutokea Tanga ambaye makuzi yake yalikuwa Singida, sio? Kwa hiyo unaona jinsi mashabiki na wanachama wa Young Africans dhidi ya wachezaji wao wanavyoweza kuwazuia, wanavyoweza kuwatetea. Tunamwangalia mchezaji mwingine, tuachane na Mzize, tunamwangalia Prince Mpumelelo Dube, sio?
Yeah.
Msimu wake wa kwanza ulikuwa mbaya, akaja baadaye msimu ulioisha kafunga magoli zaidi ya 10, alikuwa na magoli 13, si kama sikosei, magoli 13, au ni magoli ya ligi kuu NBC, na kuhusika kwenye magoli mengi.
Yeah. Na kuhusika kwenye magoli mengine pia.
Kwa hiyo ukija ukikalculate kwa msimu mzima ana katika magoli na assist ana zaidi ya 20. Huyo ni mchezaji bora kwako. Msimu huu kaanza vibaya, akapitia vibaya, tumeona akatupia madogo mengi, Dube auzwe, astahili kucheza Yanga na nini na nini, mambo yakawa mengi. Mwisho siku kapaka kaa naomba sabu akicheza uwanjani. Tuliona baadhi ya mechi.
Yeah.
Lakini mechi ya juzi Jumamosi, Prince huyu huyu ambaye astahili kucheza Yanga amestahili, mcheza kwao utunzwa, kacheza kafunga goli.
Amestahili.
Ndio maana naambiwa asiyefaa kafaa.
Amefaa.
Sasa kwa hiyo nimekupitisha tu kwamba kuangalia jinsi utofauti wa Simba na Yanga jinsi ulivyokuwa. Kwa hiyo kwa Mpanzu sasa ni tofauti. Mpanzu kama angekuwa Yanga, wachezaji wa Yanga wangemtetea, mashabiki wa Yanga na viongozi pia wangefanyaje?
Wangemtetea, wangekuwa sehemu yake.
Wangemtetea, lakini angekuwa sehemu yake.
Yeah.
Goli ambalo amelifunga Dube ni moja ya goli gumu sana. Brain control, footwork ametumia ya 100%. Huwezi ukatuliza mpira kwa namna ile alafu ukashindwa kuscore. Ametuliza mpira kwa akili. Kulikuwa kuna beki moja ya pasi ngumu sana ile Mudathiri haya basi anaipitisha. Katulia Dube, kaweza kucontrol mpira chini, kakokota, kadribble 1 2 1 2, kaangalia engo iko wapi, kaweka mpira nyavuni.
Yeah.
Karudi kwenye momentum yake ya nini? Ya kawaida. Ile ni goli ambalo Yanga hawatakuja kusahau. Ile ni goli ambalo Yanga wamesaidia kupata point 3 katika mashindano ya CAF ambalo alikutarajiwa na watu walikuwa wanamwambia Dube atoke, sio?
Yeah. Ambalo halikutarajiwa.
Hiyo unaona ni uvumilivu kiasi gani ambao watu wa Yanga wanao. Kwa hiyo kwa Mpanzu huku ambayo anayafanya sasa hivi, yeye alikuwa anatakiwa aiweke Simba katika mabega yake. Alikuwa anatakiwa kutumia nafasi vizuri za magoli, sio?
Yeah.
Magoli amepata nafasi kama mbili lakini ameshindwa kuzitumia vizuri. Sasa watu hawawezi wakakuelewa na unapoteza mchezo huo.
Damia, naam, tulitazame goli moja hapo ambalo alimpita bek golikipa Hugo naye akatoka kwenda kupiga ule mpira, lakini uzuri tena akasogeza tena akavuta moja Mpanzu akamwacha.
Ndio. Akatokea. Ndio. Ndio, akavuta, yes.
Lakini wakati anaipiga ile kaja kapiga side net. Wengi wamezungumza, wale ambao kidogo wamejaribu kupiga kabumbu mtaani huko wamesema kwamba mpira ulikataa, lakini wengine wanasema alipiga makusudi.
Ndio.
Ile ni kwamba alizidisha spidi ya kutaka kupiga ule mpira akazidisha kuitoa nje, ama mpira ulikataa, lakini ulikuwa unaelekea kwenye engo hiyo ya kuingia kwenye goli.
Pale sasa, pale ni swala la technician. Yeah, unapozungumzia finisher kwenye lango, ukatili langoni, roho mbaya ndo pale. Pale angekuwa Soa angeweka.
Okay.
Yes, tumeona magoli kama yale akifungwa na Cristiano Ronaldo, Messi, tena watu wengine wanafunga hata mguu ambao hawatumii.
Atumie.
Yeye anatumia left foot, anakuja anafunga na mguu wa kulia.
Anatengenezea kushoto, anafungia kulia.
Sahihi. Kwa hiyo kwa pale huwezi kusema ndio, huwezi kusema mpira hujajaa, lakini unataka ujae mara ngapi? Yaani unataka nafasi ngapi ili uweze kufunga? Yaani unahitaji nafasi ngapi ili ufunge? Kwa sababu kwenye mashindano ya CAF Champions League hatuwezi tukakupa nafasi 10 ukatupa goli moja, sio?
Yeah.
Kwenye nafasi moja unatakiwa ufunge goli moja. Kwenye nafasi mbili funga goli mbili. Basi angalau kwenye nafasi tatu una goli mbili. Mathalan hivyo, at least watu watakuelewa. Lakini kwenye nafasi tatu hauna goli, wewe unahitaji nafasi tano au yes, unahitaji nafasi tano au zaidi ya tano kuweza kupata goli moja.
Inakuwa changamoto.
Kwa hiyo mimi nadhani pale alikuwa angetulia zaidi kwa sababu alikuwa ameshamwacha beki, kipa katokea naye pia akashampunguza. Alikuwa na uwezo pia wa kutulia tu, hata angesimama angeweka goli kwa sababu alikuwa ni yeye tu na goli.
Yes, sawa. Unajua timu zetu hizi za Tanzania hizi kubwa, Simba na Yanga, mashabiki wanatia pressure sana.
Naam. Kabisa.
Ukiwa na moyo mwepesi unaweza ukakata tamaa hata kuacha kucheza kabisa ama kuomba kuondoka.
Sure.
Elie Mpanzu nini akifanya kwa sasa hivi? Akiingia mtandaoni anakutana na matusi, wengine anazama DM, wengine na vyovyote njia vyovyote ambavyo watu wanawasilisha ujumbe kumfikia. Kitu gani sasa hivi anatakiwa kuzingatia ili ya maintain angalau arudi lile jina la Mpanzu ambaye alikuwa anafika Msimbazi anasifiwa?
Kwanza, kitu cha kwanza,
Yeah.
hatakiwi hata siku moja kupishana na mashabiki au na wanachama. Kwa nini nakwambia hivyo, Bwana Charles? Nakwambia hivyo kwa sababu akili yake sasa hivi inatakiwa ikae, itulie, iangalie mchezo unaofuata. Siku si nyingi watasafiri kuelekea Kongo, si ndio?
Na
Wanaenda kucheza na Stade Malien.
wanacheza na Mali.
Yeah. Ni Mali.
Ni ya Mali ya.
Okay. Wanasafiri, wanakwenda ugenini kucheza. Kule wanaenda kukutana na opponent ambaye amepata sare
Ugenini.
ugenini na Tunisia. Alicheza na Mamelodi, sio?
Yeah.
Akamfunga Mamelodi, akamtoa nusu finali baada ya kumtoa Young Africans, sio?
Yeah.
2022 2023 CAF Champions League.
Yeah.
Young Africans anatolewa na Mamelodi kwa mikwaju ya penati, anaingia nusu finali Mamelodi. Mamelodi anakutana na Esperance de Tunis. Anatolewa Mamelodi, Esperance anakwenda finali, anafungwa na Al Ahly, anachukua kombe, sio?
Yeah.
Msimu mwaka jana akaqualify pia kufika robo finali. Mwaka huu Stade Malien amekwenda kutoa naye sare katika uwanja wake wa nyumbani. Huyo ni opponent ni mgumu, sio?
Yeah.
Kwa hiyo sasa Simba ajifunge mkanda vizuri, akachange karata vizuri ili akafanye vizuri zaidi kuweza kukabiliana na opponent wa namna hiyo. Kwangu nadhani Simba anachotakiwa kukifanya, kwanza atulie na Mpanzu pia atulie, akili yake ifocus katika mchezo unaofuata. Watu wanahitaji namba. Nimwambie tu Elie Mpanzu, watu wanahitaji namba.
Performance yake na kama goli kama assist.
Performance yako ya 100% kwenye pitch, watu wanahitaji namba. Ukishindwa kufunga, maswali yatakuwa mengi zaidi. Una uwezo wa kufunga, funga. Una uwezo wa kutoa assist, umebanwa, toa assist. Watu wapate namba.
Okay, sawa. Na tulikuwa tunazungumzia swala ambalo linazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, watu hadi wamefika wameunganisha zile clip mbalimbali. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii bana, utakutana na clip mbalimbali ambazo zinazungumza, wengine akimzungumzia meneja, huyu sio meneja, huyu ni kocha, huyu ni kocha sio meneja, huyu Mpanzu anatumika huku, huyu Mpanzu anafanya hivi.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi kweli kweli. Tulikuwa tunazungumza kwenye headline, mtazamaji wa Kemgongo TV, na naamini kabisa unayaona mtandaoni, lakini vile vile nasi unaendelea kutushuhudia hapa kwa uzuri na kukumbusha wewe mwanafamilia mpya ambaye bado hujaungana nasi, lakini nikwambie subscribe hapo ili uwe sehemu ya familia hii. Gonga vizuri ama bonyeza hicho kitufe cha kengele ili notification zote za Kemgongo TV zikitoka tu pale tap, Unakuwa wa kwanza kuzipata na unaenda moja kwa moja kutazama kile ambacho kimepandishwa hapo kwenye YouTube channel yetu, lakini hata mitandao mingine tufate kama Kemgongo TV na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Tunaendelea kuangalia mambo mengine mazuri. Kwa sasa tuingie kwenye box, tuangalie kwenye box kuna nini hasa ambacho tumekibeba hii leo na tuweze kukichukua, na moja kwa moja tuingie kwenye box.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.